Mrisho naye aweze kuchangia kwa nafasi yake. Nadhani naye atatumia muda mfupi zaidi.
Asante sana mwenyekiti. Watoa mada wawili wamenifilisi, kwa hiyo nitakuwa na machache sana, lakini pia ningependa nafasi pana zaidi itoke kwa maoni kwa kuzingatia umuhimu wa sheria husika. Kuna mambo mawili ya haraka ambayo ningependa kuyazungumzia. Moja ni dhana na madhumuni ya mswada uliowasilishwa ambao ni kujaribu kuhakikisha tunakuwa tuna sheria moja itakayosimamia chaguzi tatu ambazo kwa bahati nzuri ama mbaya zinafanyika wakati mmoja na msimamizi ni mmoja ambaye alikuwa anawajibika kwa sheria mbili. Kwa hiyo hili nadhani ni swala ambalo ni muhimu katika kuweza kusimamia vizuri hizi chaguzi. Lakini kama alivyosema Baruani na naunga mkono, ni kwamba sheria hii ni ndefu kweli kweli na maeneo kadha wa kadha maudhui yanafanana. Kwa hiyo swala zima la waandishi kuweza kuipunguza ni muhimu ili iweze kusomeka na kuweza kufuatiliwa kwa urahisi zaidi. Lakini eneo moja ambalo binafsi limenivutia katika sheria ni swala zima la kupunguza wagombea wa bila kupingwa na hatimaye kutoa fursa ya wale ambao hawana wagombea kuweza kupigiwa kura ili wakubaliwe au wakataliwe, ili wananchi wapate ridhaa ya kuweza kusimika viongozi wao, tofauti na taratibu za zamani zilizopita ambazo mtu akisha kuwa hana mgombea wa kushindana naye basi amekuwa amepita moja kwa moja, hata kama wananchi pengine hawaridhishwi naye kushika nafasi hiyo. Nadhani hiyo ni innovation nzuri sana katika hii sheria. Lakini eneo moja ambalo Baruani amelizungumza na napenda kulikazia ni jinsi ya kuhakikisha ushiriki wa wadau mbalimbali katika uchaguzi, hasa katika kuweza kusimama kama wagombea, lakini kupata haki zao kwa wakati na kwa gharama ambazo ni himilivu. Hili ni swala ambalo kwa hakika natumai mtapaza sauti na kutoa ushauri ili iweze kuwa sehemu ya sheria husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliahidi kutokuzungumza sana. Rafiki yangu Kibamba anasema na dakika 60 kwa uchache, mi kwa uchache masaa matatu 180, kwa nisingependa kuongea zaidi. Asante mwenyekiti.
Asante. Asante sana daktari kwa kutumia muda vizuri. Sasa nitoe nafasi dakika moja tu kwa Dr. Ida ili na yeye afanye mchango wake, alafu tutakaribisha washiriki, wajumbe tuweze nasi kupata nafasi ya kuchangia.
Asante mwenyekiti, nashukuru. Nitazungumza kwa kifupi mambo matatu ambayo pia yamezungumzwa na waliotangulia. Kwanza, kwenye lile swala la uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nadhani hili ni swala ambalo pia limezungumzwa na mmoja waliochangia leo asubuhi na ni swala zuri. Lakini kwa Tanzania chaguzi hizi zimetofautishwa kwamba uchaguzi wa serikali za mtaa utafanyika mwaka huu na ule uchaguzi mwingine mkuu unafanyika mwaka unaofuata. Kwa haraka haraka tukiangalia tu shida ya kuunganisha, kwanza kuna changamoto ambapo hatutatoa nafasi nzuri kwa wananchi kusikiliza sera na kuzichambua endapo tutachanganya hizi chaguzi, lakini pia tutalazimika kuongeza muda wa uchaguzi. Kwa sasa mimi napendekeza kwanza ziainishwe zile changamoto zilizojitokeza katika chaguzi za serikali za mitaa na zifanyiwe kazi ili mwaka huu ambako tunaenda kufanya chaguzi hizo basi zile changamoto zisiwepo. Lakini pia ufanyike utafiti ni kwa namna